Sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'alil Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana ya arhamar rahimin. Nawaitu at-ta'alluma wa at-ta'lima wan naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa kana Allahu ghafuran rahima, ay wa kana Allahu wa ma yazalu satiran lidhanbi al-mukhti wal muta'ammid idha taba rahiman bihima fala yu'aqibuhuma. Famin rahmatihi annahu rafa'a al-ithma 'anil mukhti wa qabila taubata al-musii 'amdan. Jana tulisema tutaondokea hapo leo Baada ya kuwa maneno ni mengi, aya yetu ilikuwa walaisa alaikum junahum fima akhtatum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ndio
Na kijana amuona ukija na
Msilimishe tu, msilimishe. Unaweza kumsilimisha? Uwezi. Maimamu wenyewe wachache hawa. Mtu akitaka kusilimu msilimishe wewe mwenyewe, mwambie tusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu. Unaongeza ziko ngapi bwana? 10. Tumeelewana? Nilikuwa tumeanza darasa lakini imekuja darasa nyingine. Mwaka jana pia nilisema mtu akija anataka kusilimu akakujia wewe, msilimishe wewe. Kwa sababu wewe unajua kutoa shahada. Shahada unasemaje? Mwambie aseme hivyo. Ndio kisha silimu. Sio lazima asilimu kwa imamu au msikitini, mtapata makosa huko huko Kigamboni ukikutana naye. Kama unataka kumleta huku labda kumtangaza tu, lakini habari ya kusilimishana imalizike. Sisi sio kama dini nyingine, lazima uende kwa mkubwa wa dini sijui au nani. Umeelewa vizuri? Inawezekana ilikuwa hamlijui hili. Mtu hana ulazima wa kusilimu msikitini kwa imamu. Umekutana naye kwenye gari huko huko mmalize. Mmekutana pwani kwenye pantoni huko huko. Wewe Muislamu, wewe. Bilali alisilimishwa na nani? Na Saidina Abu Bakar. Mtume alikuwa au hakuwepo?
Na Bilali Muislamu au sio Muislamu? Kwa hiyo si lazima kusilimu, mtu akitaka akasilimishwe na nani? Na imamu au na shehe au na ustadhi. Wewe mwenyewe msilimishe. Sawa Sheikh Athman? Na wapi? Hapo hapo mlipokutana. Usitoke naye mtu mabibo ukaja naye huku. Njiani anaweza kughairi yule, au yakamkuta yakumkuta, Mungu asikadirie, anaweza akafa pale. Wewe ndo unaambiwa umemchelewesha. Tumeelewa? Tumeelewa? Na mwanamke pia anaweza kusilimisha. Mwanamke pia manake wanawake ndo wana sana hiyo. Anampata binti wa kazi huko, hawezi kumsilimisha yeye, anakuja naye huku msikitini, huko huko msilimishe. Kama vile mwanamke anavyokuwa anafaa kuchinja. Wengi nyinyi mnajua mwanamke achinji. Mwanamke pia anachinja, anamuelekeza kuku kibla, anamchinja. Sawa? Ndio dini yetu ilikuwa nyepesi. Uwaambie hivyo. Haya, kingine nimesahau. Nimeingia hapa, imamu anaswalisha, nimekuta watu wanaswali vipande vipande, mmoja mmoja, mwingine yuko huko, mwingine yuko huko, mwingine yuko huko, wakati swafu ziko huku mbele. Makosa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika kunyosha swafu, anasemaje?
Istawu sufufakum fa inna taswiyata safi min iqami salat. Istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum.
Bado maimamu simpo.
Rasu sufufakum waqaribu bainaha
Waqaribu ndio nilikuwa napata kaka. Wasuddul khalal. Waqaribu bainaha wa suddul khalal.
baina wasuddu lkhalal.
Zile swafu achilia mbali zinyooke, lakini muwe karibu karibu. Kisha zibeni mianya. Zibeni mianya. Sasa nimekuta swafu ziko huku na leo watu sio wengi, lakini nikakuta swafu nyingine huku hazijajaa, watu wanaanzisha swafu nyingine, lakini mwingine anaona wacha cha kuanzisha, mimi nitaswali mlangoni. Nilitamani nije na polisi niwakamate wote wale walioswali kule. Umeeleweka? Kwa sababu nina wasiwasi nao, mbona milangoni na viatu vyetu sisi tunavyo. Ukija msikitini jitahidi upate swafu ya mbele. Hii swafu ya mbele, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau watu wangejua malipo anayoyapata mtu anayeswali swafu ya mbele nyuma tu ya imamu, basi watu wangegombana au wangepiga kura. Wangefanya kila siku wewe tu, au wangeleta utaratibu wa kukaa kwa kupiga, jana ilikuwa mimi, leo wewe, kura. Lakini sijui kwa nini watu wanaogopa swafu ya mbele. Kadiri ukiwa karibu na imamu, hizi swafu hizi kama vile katika ndege au katika mabasi kuna economy na nini, business first class, na humu msikitini hivyo hivyo, waliokuwa mbele huko ndio first class, ndio first class, na waliokuwa kulia kwa imamu ndio zaidi ya first class. Jitahidi uwe safu ya mbele, tena wapi? Kulia kwa imamu. Safu hii ya mbele kulia kwa imamu. Hao waliokuwa kulia kwa imamu wanapata thawabu zaidi huko mbele.
Hawezi kugombana kwa sababu sisi tuna kawaida ya kusikia maneno tukayaacha hapa hapa, ndio kawaida yetu. Kisha swafu inayopata kwa thawabu inayofuata, kisha inayofuata, kisha mpaka huko mwisho kabisa ndio kwenye mkia wa panya. Tumeelewana? Msiswali nyuma alafu usisimame peke yako. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkuta mtu akiswali peke yake. Aliulizaje? Nani atakayemtolea sadaka huyu? Akaungana naye, kwa sababu kashindwa kwa daraja, ungana naye basi, kwa sababu ni ndugu yako, aongezee na yeye chochote. Kwa hiyo niwaombe Waislamu, mkiingia msikitini tupate kuja mbele na usiswali peke yako. Fa inna dhiba yaakulu lkasiyata minal ghanami, fa inna dhiba yaakulu lkasiyata minal ghanami. Siku zote mbwa mwitu humla yule mbuzi aliyokaa peke yake. Mbwa mwitu akitaka kukamata mbuzi, akifika kwenye zizi hawavamii, huwatisha. Huwafanyaje? Wakitawanyika haendi bado mpaka aone kuna mmoja anakimbia peke yake, ndo anakula naye sahani moja yule. Pamoja na umbwa mwitu wake anaogopa. Na shetani hivyo hivyo, ukiwa peke yako yeye anakuwa wapili wako. Mmenielewa vizuri eh? Ili nimeona niseme na ili la kufanyaje? La kusilimishana. Usingojee kuja naye msikitini. Shehe, mimi nataka kusilimu, kaa chini. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndio tayari tena.
Pesa imeisha.
Kesi imeisha. Hata ile kumfanyia Kiswahili sio lazima. Kwamba sema anashuhudia kwa moyo wangu na kukiri kwa ulimi wangu kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila. Hiyo atakuja kuiona mwenyewe akisoma Duraru. Kama atasoma Duraru Bahia hasa ataikuta. We mtandike tu ashhadu ashhadu alla ilaha illa. Amuoni Mazinge anavyofanya? Mazinge amuoni profesa. Wanakuja watu wengi kama hivi, anawaambia haya, tunapiga kwa mpigo watu 1000. Ashhadu ashhadu alla ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu ashhadu anna Muhammada rasulullah rasulullah. Tayari nyie mshakuwa Waislamu wote, nyie upande huu mnaitwa Abdallah, haya huku upande huku nyie wote huku Muhamedi, nyinyi wanawake wote Fatuma. Kazi anaifanya vizuri Mazinge, Mungu amjalie kila la heri. Mimi napendaga ile staili yake, maana asije akapata tabu. Nyie wote wewe Saidi, wewe majina mengi, nyinyi wote huku ndo Abdallah, alafu ataja majina yale makubwa makubwa. Nyinyi ndio Umar, nyinyi Abubakar, nyinyi Athmani, nyinyi hapa Aisha.
Mwingine huku anasilimisha mambo.
Kumbe huyu yuko huku mwingine amejificha. Wanafanya kazi nzuri hao, lakini utoke naye Mbagala, tena Mbagala kwenyewe kwa Mbiku, mpaka uje naye huku. Tumeelewa vizuri?
Mmoja katoka Tegeta.
Kumbe yuko huko eh?
Kuna mmoja katoka Tegeta jana.
Atagongwa na boda boda, alafu ndio utakuwa na mashaka. Utoke naye Tegeta huko uje naye mpaka huko, mtandike kule kule ashhadu, kisha unakuja naye huku naambia huyu kule Tegeta alikuwa anaitwa Joni, sasa ni. Tumeelewana vizuri? Tusemeni inshallah. Vitu viwili hivi nimeona nivieleze eh? Cha kwanza shahada, cha pili utaratibu wetu wa kufanyaje, wa kuswali. Swallu kama raaitumuni swali, usijiswalie tu peke yako. Yaani nilitamani nitoke nikachukue gari ya polisi niwakamate wote wale walikuwa wanaswali kule mmoja mmoja. Yaani nauliza, umetoka nyumbani unakuja huku unaswali peke yako, tena unafuata takbira ya imamu, ungebaki kule kule basi, haipendezi. Haya, wa kana Allahu ghafuran. Nimesema leo tutaanzia hapo.
Mwenyezi Mungu aliposema walaisa alaikum junahun fima akhtatum bih, na hapana lawama juu yenu katika yale mlioyafanya makosa pasi na kujua, pasi na mwanadamu sometimes hujikuta ameingia katika kukosea, lakini hakujua lile alilofanya kuwa nini. Mfano kama hawa tuliowaona leo wakiswali vile, wengi walikuwa hawaji hawajui, au hichi kilichotokea hapa cha kutoka mtu Mbagala kwa Mbiko kuja kusilimu huku, hakuna lawama, sawa. Walakin ma taammadat qulubukum, lakini kuna lawama katika yale yaliyofanywa na nyoyo zenu hali ya kukusudia. Ukifanya jambo ushalijua kama hili nini kosa, tayari ushalijua, tunakuita wewe kwa lile ulilolijua ni mwanachuoni. Ni nani? Wewe mwanachuoni wewe, sababu ushaambiwa kwamba kitu fulani hakifai, ushakuwa mwanachuoni katika hicho. Hapo si vibaya ukasema ninavyojua mimi hili nini ni haramu, ninavyojua mimi hili ni haramu, japokuwa wafauka kulli dhi ilmin. Kwa mfano niwaulize sote tulikuwepo hapa, swala tano ni lazima kuswali au sio lazima? Na mtu akito swali swala tano anapata madhambi au thawabu? Mnajua hilo. Kwa hiyo mkaacha kuswali, hii Mungu hawaachi, haachi. Hapo mnayo kesi ya kujibu. Ushajua kwamba kuswali ni wajibu, kisha uswali eti uko bize. Lakini kama mtu haswali mwenyewe kwa sababu hajui, huyu haadhibiwi. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Mungu anasema hatuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe awafundishe. Lakini ushajua ukaacha, hapa Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Ndio aliyosema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi, hakika Mwenyezi Mungu ameniondoshea umma wangu kwa ajili ya mimi, amewaondoshea umma wangu kwa ajili yangu. Umeona nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu, kwamba mitume iliyopita nyuma na watu wao hicho hakikuwepo. Wanajua hawajui, maadamu ni kosa kosa tu. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumswalini basi Mtume. Ndio mara nyingi naposema huyu mtu sio wa kufanyiwa bifu bifu. Inna Allaha tajawaza li an ummati, ameniondoshea mimi tu kwa umma wangu al-khata, yale makosa walioyafanya pasi na ujuzi, wamefanya madhambi hawakujua kama yale nini ni madhambi. Mwenyewe kajifungia chooni, kajifungia wapi? Chooni, mambo yalikuwa mabaya. Siku mbili tatu, mkewe kasafiri, akajichukulia sheria mkononi. Hajui kama kujichukulia sheria mkononi ni makosa. Mbona mmecheka sana? Wengi ni wahanga eh? Au ile kilma chenyewe. Mimi si mtu wa hikma. Mimi napenda kuzungumza kwa hikma hikma, na vile naongea na watu wazima. Mimi mtu wa hikma. Mwenyewe hana habari kama kujichukulia sheria mkononi ni makosa. Wenyewe wanakuambia ni makosa makubwa sana kujichukulia sheria, na adhabu yake siku ya Kiyama unapewa kibomba, ambaye endelea kujicha moto.
Kibomba cha moto kama hivi. Endelea. Mungu awasamehe watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'a, Mwenyezi Mungu ameniondoshea mimi kuwaondoshea nani? Umma wangu. Al-khata'a. Khata'a hapa makosa walioyafanya pasi na kujua kwamba hili ni nini. Wanisyan, na lile walilofanya kwa kusahau. Alijua kwamba hili ni kosa alafu akasahau. Kwa mfano katika mwezi wa Ramadhani kasahau kama kafunga, akajitandika juisi vizuri, alafu nimefunga. Unaambiwa endelea na saumu yako, aliyokulisha hapo ni Mungu. Tumeelewana vizuri? Wala usifungue tena, endelea. Na wengi wanabugia bugia, hasa wale watu wenye uraibu wa ugoro, sigara, anajikuta kapiga pafu moja, analipiga nyundo. Ndio mnaita kupiga nyundo. Mimi lugha zenu pia ninazo, kwa sababu naishi na nyinyi huko huko, na kwa vile kazi yangu ni tablighi, natafuta zile zile flavor zenu ili mpate kunielewa. Tumsalie Mtume Muhammad. Kasahau akavuta sigara, kukumbuka nimefunga, hii anisiani. Na kwa vile ni mwanadamu, hapo utasamehewa tu. Wenyewe wanasema ma summiya al-insanu insana illa bikathrati nisyani. Ma summiya al-insanu insana illa bikathrati nisyani. Hakuitwa mwanadamu neno insan isipokuwa kwa sababu ya wingi wa kusahau. Mwanadamu anasahau sana sana. Kusahau kwa mwanadamu sio kosa kusahau. Tumeelewana? Na mengi tunayafanya kwa kusahau. Basi ukilifanya jambo kwa kusahau kwa ajili ya Mtume Muhammad, hutoandikiwa kosa. Wa mastukrihu alaihi, na yale waliolazimishwa. Watu wa kwetu huku tunasema waliotezwa nguvu. Lile jambo ambalo mtu kalifanya anajua hili ni kosa, lakini amefanywa kwa kulazimishwa. Kasimama mtu na panga lake anakwambia kula. Hii mambo ya kufunga funga sitaki kusikia, kula. Na usipofanya na kukata masikio yako yote. Na ukamwona yule mtu yuko serious na ana uwezo wa kufanya wa kukata, tandika bila wasiwasi. Yaani hiyo biriani kula, alafu mwambie nipe na maji. Kisha kushamaliza meza kuna vitumbua. Hili sio kosa. Lakini sharti awe nao uwezo wa kukulazimisha. Kuna watu wengine hawana uwezo wa yaani ukimtizama unaona wewe namuweza huyu. Kula siri. Unamtime kula siri. Afu unachukua lile panga unamwekea juu ya kichwa. Umeelewa vizuri? Ukiona mtu unamweza unapiga naye kifua, hamna wasiwasi. Na wazee wa zamani walikuwa mahodari. Zamani watu walikuwa wanapigana vichwa. Yaani wewe unamtizama atapiga ngumi, kumbe mwenzio silaha yake kichwa chake. Anakupiga kimoja tu. Kwa siku hizi mambo ya kupigana vichwa hamna. Vitasa tu.
Sasa hivi na vita zenyewe silikoni.
Vichwa vyenye mnavyo. Vichwa vitaki. Yaani moja katika kosa la jinai kumtandika mtu kichwa. Ni silaha mbaya sana. Sasa ukimtizama kwamba huyu kashika panga afa analazimisha, vipi nitakunywa? Huku unamsogelea, unamuwai. Kimoja tu. Alafu unachukua panga. Lakini ukimwona mtu anao uwezo na wewe humwezi, hapa baba ndio unaingia katika mlango wa dharura. Faman idhturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Umeelewa? Faman idhturra ghaira baghin wala adin fala. Katika sheria kuna kawaidu sharia 4 au 5. Nani anazikumbuka katika wanangu?
Shehe, umesoma soma kidogo. Ya kwanza nasema kwanza kwa nguvu.
Dharar yuzal.
Alyaqinu la yazulu bishak,
Ya kwanza
alyaqinu la yazulu bishak.
ndio ya kwanza, ya pili,
Ya pili, adhararu yuzalu, almashaqqatu tajlibu taysira,
ya tatu, ya nne, al-umuru.
alumuru bikhawatimiha, mambo yote huzingatiwa mwisho wake. Ziko nne, Sheikh, kusomesha
La kwanza kuhusiana na nia,
nia waniyata akhlis in qasadta umura, alumuru bimaqasidiha.
al-umuru bimakasidiha. Hivi vitu muhimu lazima ujue kama Muislamu. Al-umuru bimakasidiha, ad-dararu yuzar, al-mashaqqatu tajlibu taysir, al-adatu muhakkama. Ziko tano. Ya tano
Hiyo la adat muhakkam.
al-adatu muhakkama. Ziko hivi vitu lazima tujue katika maisha yetu, kwa sababu yanaduru humo Sheikh Athmani, na inshallah sisi kule chini bondeni tunafanya kazi hiyo, tunafundisha al-umuru bimakasidiha, al-adatu muhakkama au muhkama, ad-dararu yuzar, al-mashaqqatu tajlibu taysir. Na cha mwisho
Ubeti wake mashehe.
na ubeti unaujua, haya uimbe, tunafundisha
Dhararun yuzalun wa adatun kad hukimat, wakadha almashaqqatu tajlibu taysira, waniyata akhlis in qasadta umura. Dhararun yuzalun wa adatun kad hukimat, wakadha almashaqqatu tajlibu taysira, washaqqu la yarfa'u bihi mutayaqana, waniyata akhlis in qasadta umura.
tajlibu taysir. Huyu mmoja katika watoto wetu kule tunafanya fanya kazi, wako wengi hapa, lakini nafanya hivi kwamba haya ndio maisha ya Muislamu, kujua vitu hivi. Hizi ni hukumu tano za kisheria, kawaidul fiqhiyya zinaitwa kawaidu. Moja katika kawaidul fiqhiyya ni hiyo ad-dararu yuzal, inatokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la dharara wala dhirar, na aya yake hii, faman ifturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Kuna mlango wa dharura katika Uislamu na ni maisha marefu. Laisi ingekuwa mlango huo haupo, tusingeweza kuishi katika maisha haya ya kisasa. Wengi sasa tunaishi katika mlango wa dharura. Almuhimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuadhibu mtu kwa hayo mambo mangapi? Matatu, likiwemo kosa lililofanyika pasi na kujulikana ukosa wake, na kile kilichofanyika kwa kusahau, na la tatu lilofanywa kwa kulazimishwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaisa alaikum junahun fima akhtatum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum, kama tunavyosoma katika suratul Baqara, Rabbana alafu wala tuakhidhna au
In nasina akhtana rabbana wala tahmil alaina
isran kama hamaltahu ala alladhina, mbele
min qablina rabbana wala tuhammilna
mala mwisho.
wa'fu anna waghfir lana warhamna.
Ndio maisha ya Muislamu kupitia Mtume Muhammad. La tuakhidhna in nasina, Mwenyezi Mungu usituadhibu tukisahau, au akhtana, au tumefanya makosa pasi na kujua. Mbele wala tahmil alaina isran, na usituchukulie sisi uzito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowachukulia uzito makosa yale waliowafanya waliokuja kabla yetu. Jamaa, sisi makosa tunayoyafanya dawa yake ni kutubia tu. Dawa yake yani kosa la aina yoyote kwa wizani wowote, dawa yake ni toba. Dhambi kubwa, dhambi dogo, ukiacha yale ambayo yamewekewa hududi hapa, kama yale mwizi akatwe mkono, mzinifu afanywe rajmi sawa sawa, au apigwe, mlevi afanyiwe taaziri na kupigwa bakora, zile zinaitwa hadi, ni makosa machache yanaitwa kabair. Lakini yaliyobaki yote ni kusema astaghfirullah, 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 na ukaamua hutorudia tena lile jambo na ukajuta. Mambo mangapi?
Kama ulimfanyia mwanadamu mwenzio ukamrudishia, kama ulimuibia, bwana nilikuibia kofia, kofia yako hii nisamehe, akaipokea akakusamehe, unarudi kwa Mungu, astaghfirullah, mimi nilimuibia yule rafiki yangu. Sawa. Lakini waliopita kabla yetu ilikuwa hawai, sio hivyo. Faktulu anfusakum, faktulu ilikuwa kosa lao, mtu akifanya kosa kaua, lazima ajiue, ndio Mungu atakubali. Mtu kazini lazima ajikate njugura, chukua wembe mwenyewe, si unataka toba, wembe uwapo, kakate hicho kifanyio huko. Umemtizama mwanamke sio wako, jitumbue macho, ndio toba zao zilikuwa. Alafu wewe unamwekea bifu Mtume Muhammad, la tuakhidhna yani ingekuwa si ndio tupo kama hao waliopita, ingekuwa kuna mtu anaona humu, ingekuwa kuna mtu anaona sasa hivi namna tunavyoangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni, wote ingekuwa sasa hivi tunasoma namna hii, imamu anasomesha hivi na nyie maamuma mnasikiliza hivi, ndio hamuonani. Umemsengenya mtu, kata midomo yako na ulimi, ndio la tahmil alaina isran kama hamaltahu. Hizi ni khususia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama zilivyokuja katika khususiyati al-kubra ya Imam As-Suyuti. Ipo dukani, nenda kasome utaona. Lakini unatokea kule wewe umesoma sana, unasema huyu kama mimi. Wewe umempunguzia nani adhabu hiyo? Sheikh Mwinyi, ingekuwa tunaona humu. Mwenye anasema hivi, si rahisi. Maana ndo kama mimi nakaa mbali siku hizi huko mpaka nifike hapa naona vingapi? Dar es Salaam yote ingekuwa wote walemavu wa macho. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na tuendelee kumswalia sana Mtume Muhammad. Sawa? Haya. Ndio akamaliza Mwenyezi Mungu, wa kana Allahu ghafuran. Ndio maana nikasema leo tuanzie hapo, nilikuwa nataka kuyasema haya, maana jana ilikuwa tumesema mambo mengi. Wa kana Allahu ghafuran, hakika awe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Ndio hapo unaelewa maana ya ghafur. Umeelewa vizuri eh? Kwa katuondoshea sana. Na kama tulivyosema juzi, hana haraka ya kutuandikia sisi mabaya, isipokuwa ana haraka ya kutuandikia mema kabisa. Ukifanya zuri sasa hivi hapa hapa unaandikiwa, hapa hapa. Ukifanya baya unapewa muda mpaka masaa 24 ndio linaandikwa. Kwa nini? Umepewa muda wa, inawezekana ukarudi kwa nani? Wa kana Allahu ghafuran rahim. Wa kana Allahu, awe Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Zuri. Yule malaika wa kuandika mazuri hatizami nia yako, anaandika kaswali huyo, kafunga, kasoma Qur'ani huyo, katoa sadaka huyo. Saa nyingine umeitoa kwa ria ria tu. Ndio maana kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ikhlasu sirrun baina al-abdi wa rabbih la malakun muqarrabun yattali'u alayhi. Yani ikhlasi ni siri kati ya mja na Mola wake. Yani kwa nini umefanya hivi? Ni siri ambayo anaijua nani? Mungu tu. Hata malaika hawajui kwa nini umefanya wewe, kwamba kwa nini uko hapa, hajui malaika. Yeye kaambiwa muandikie. Ukimwona kakaa pale muandikie tu. Kwa nini sio kazi yako, niachie mimi. Sheikh Asman, mapenzi yaliyoje haya sisi kwa Mungu. Ndipo aliposema Mtume Muhammad, kullukum tadkhuluna aljanna. Alichukua kwa kullu, kullukum tadkhuluna, nyote mtaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule aliyokataa mwenyewe. Lakini pepo iko wazi, nyote mtaingia. Maswahaba kwa mshangao wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man aba ya Rasulullah, Ni nani huyo atakayekataa kuingia peponi na yale mazuri yaliyoelezwa peponi namna ile? Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Angalia hii aya inavyotaja pepo. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, wape habari za kufurahisha, bishara njema wale ambao walimwamini Mungu kisha wakafanya mambo mema. Habari zenyewe ni nini? Anna lahum jannat, wana mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani yale chini hupita ma swimming pool huko, mito hiyo. Mito sio ya maji yenye ndorobo na luba, yani mito ya kila unachokijua wewe cha kunywewa kizuri, mito ya asali, sio ile asali ya nyuki, lazima ugongwe kidogo. Yani ukitaka kwenda kwenye asali una mto wako, sasa sijui uko upande huu, unakwenda mwenyewe na chupa yako unachota asali. Yani wewe unapita kwa ajili yako. Unataka juisi, ule pale mto wa juisi. Maziwa sio ya ng'ombe na ngamia, haya hapa mto. Basi mpaka pombe ya kweli, si mlevi. Nenda kalewe pale, mto mzima, sio crate. Ndio tajiri min tahtiha al-anharu. Sheikh Athmani, mito ya vinywaji. Kwa vile mnapenda kula, sasa kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, kila watakachopewa huko peponi miongoni mwa matunda. Hapa Mwenyezi Mungu anataja matunda kutokana na umuhimu wa matunda katika mwili wa mwanadamu. Wewe tangu asubuhi hujakula tunda, unapata hela unakula nini? Kula matunda. Unakula sausage, si nini, chips, matunda. Tajiri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa, matunda yatakayokuwa kule kila tutakayopewa. Qalu hadha alladhi ruziqna min qablu, mbona hili tulipewa jana? Mungu anasema sio hilo, wa utubihi mutashabiha, mfano tu, hebu onja. Yani peponi kila siku chakula kingine, hakuna kurudia cha jana, labda utake wewe, labda e Bwana Mungu, mimi nataka kile cha mwaka juzi, ndio unaletewa, kwa sababu wala hum fiha ma yashahun, watapewa wanacho kitaka na kukitamani. Lakini ile ndio inaitwa nini ile menyu ya Allah, yani ina khalidina fiha, yani ni vyakula wewe hujawahi kuviona, hujawahi. Nikwambie, umekaa hapa hujawahi. Mwenye kuto, bwana tumealikwa jana, si misotojo hiyo, huko kuna sotojo. Ukila sana sotojo hizi anatokea Dr. Janabi anakuambia India hii. Kule sotojo hakuna magonjwa. Wewe Shabani, unapenda kula, nenda peponi ya maisha. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu. Aya tumekula jana matunda haya. Anaambia wa utubihi mutashabiha, tumekupa mfano kwa sababu jina lake we hujui, ndio tumekuletea kama ndizi, lakini sio ndizi hiyo. Hebu onja uone. Umeelewa vizuri? Wala hum fiha mahallu shahidi. Sasa hapo ndo mahallu wala hum fiha azwajum mutahhara, huko kuna wake. Unaona kataja wake, sio wana, makikishawaozesha Mungu kakuozesheni yeye mwenyewe automatically. Azwajun, wake tahara. Hakuna ile kwamba leo simba iko uwanjani, ndio maana mutahhara.
Swaliwa Bwana Mtume.
Umeelewa? Wala hum fiha azwajun. Alafu Mungu anamalizaje? Wahum wa Fiha, na wao humu hawatoki. Hii ndio naipenda mimi, hii ya mwisho, humu hawafai. Unajua mwanadamu akikaa kwenye neema na wasiwasi nafanya na kutoka. Ndio maana huku tunaona watu wanaroga, wanafanyaje, kwa sababu akipita mtu huyo naye mimi simwamini, kasoma sana kuliko mimi. Kule ukiingia bwana, eneo lako ndo hili, khalidina fiha, neema ajrul muttaqin. Hapa ndo kwenye neema ya malipo ya wenye kumcha Mungu, kwamba unaanza kula neema zako abadan abadiya sarmadan, amna kutoka. Wewe maisha ndo hayo, ndo maisha sasa, sio haya maisha ya huku haya. Haya maisha ukiumwa kichwa na wasiwasi itatokeaje? Yale ndio maisha. Sasa Mtume Muhammad ndo anawaambia watu, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mtaingia, ila man aba, isipokuwa mwenye kukataa. Maswahaba wakaikumbuka aya nyingi na mfano wake kama hii. Kuna mtu atakataa kuingia peponi na mambo ya peponi haya? Hebu twende katika Suratul Waqi'a tuione pepo ilivyotajwa. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, fi sidrin maqudin wa talhin mandudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskub. Matunda tena, wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wa la mamnu'a, wa furushin marfu'a, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin, thullatun minal awwalin wa thullatun min. Basi amefika pala Mungu akataja mle ndani pia kuna wildanu mukhalladun. Wildanu, kuna watoto wasiokuwa. Raha ya nyumba sharti iwe na nini? Ndio maana watoto tunakuwa nao tunawazaa wakiwa wadogo. Raha ya nyumba apatikane mtoto wa kuwatiatia tabu, mara karukia TV, huyo huyo atanguka, huyo huyo tizame kwa, si ndio raha yenyewe? Mara anakusemesha maneno ambayo hata haiwezekani, baba nunulie ndege, wewe mwenyewe baskeli una. Raha sio raha hiyo. Na tena inshallah nitakuletea mwanangu ndege tena ile kubwa, ambia kama ile ya Magufuli. Ndio raha za nyumba. Akikuwa huyu utamu huu unakuwa haupo tena. Mnaanza kuongea mambo kwa fikra sasa. Mtu akikuletea na kuambia habari ya school fees anakuumiza ukimuona za Mtume Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kujua, anajua nyie mnapenda watoto, sababu huku wakikua unatafuta mwingine mdogo mdogo mpaka mayai yenyewe yanaisha. Lakini kule Mungu anakuleteni vitoto hawakui, wildanun, yani ni watoto tu wacheze cheze na nyinyi kitoto namna hii. Allahu akbar. Alafu kuna mtu atakaye kwenda peponi hapo. Maswahaba akamuuliza Mtume, waman aba ya Rasulallah, ni nani atakataa huyo kuingia huko peponi? Mambo ndo hayo, kuna wildanu mukhalladuna, kuna sururun mawdhu'a, furushun marfu'a, abkara. Yani wale watu wa kule abkara, yani always ni abkara. Nimeongea Kizungu na Kiarabu, yani always abkara, yani siku zote wale ni vigori wale wakiwa peponi, siku zote ni hivyo. Kingi wewe utaki kwenda peponi? Yani tumekaa hapa duniani tunajishaua, mazuri hayo hakuna. Huku watu wanakuwa kule abkara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, huyu atakanisikiliza mimi kwa haya ninayosema, akajipinda akayatafuta, huyu ataingia. Wa man asani, na atakaye ni asi, faqad. Umeona maneno ya Mtume hayo alivyokuwa na fasaha yenye huruma ndani yake. Sasa wa man asani faqad aba, na yule atakaye ni asi huyu kakataa. Hakusema dakhalan nar. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ulimi wake umekataa hata kumuingiza mtu peponi katika jawabu tu, kuingia motoni kwa jawabu tu. Yani hakutaka kusema wa man asani dakhalan nar. Umeona Mtume na huruma yake.
Ilikuwa sema hivyo, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Ndio mukabala kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu katika upande wa balagha. Kuna kitu kinaitwa nini? Mukabala, kinyume kwa kinyume. Kuna topic katika balagha inaitwa mukabala. Man ata'ani dakhala aljannata wa man asani dakhala an-nara. Mwenye kunitii anaingia wapi? Peponi, na mwenye kuniasi anaingia. Mtume huku kapiga chenga huku, hakusema ataingia. Maana kile kitendo cha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatia watu motoni kwa ulimi wake kakataa. Kazi tunayo sisi sasa huku Kichangani na misikiti yetu, kutwa tunatiana motoni, kutwa kutwa. Mtume kakasema la, mtu akinitii ataingia peponi, mtu akiniasi kakataa huyo kuingia motoni. Kakataa huyo, hakusema ataingia motoni. Sasa wewe kidogo tu chukua hadithi kama hiyo na chukua ile wa kana Allahu ghafuran rahima, kisha na wewe kuwa mwenye kuwapa udhuru wenzio. Mimi kishafika upande huu na rangi inabadilika kidogo. Kitendo cha kuwa wewe upendi kuwapa udhuru wenzio kwa sababu ya kungwao zao na makosa yao ni makosa. Huyo mwenye sheria yake na mwenye pepo yake na mwenye moto wake anajiita Ghafuru, anajiita Rahim. Umeelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ni wazi kabisa, watu wakifanya makosa kwa kutojua, kwa ajili yangu mimi, hawa hawana makosa. Wakifanya mambo kwa kusahau, kwa ajili yangu mimi, hawana makosa. Wakilazimishwa tena hapa wamastukrihu shekhe, sometime mazingira yanamlazimisha mtu kwenda katika makosa, environment. Ndio Uislamu huo, tunataka tuambiane ukweli. Ikifika hapo mimi nakuwa nabadilika rangi. Masala ya kumuona mwenzio amekosea kwa mujibu wa uoni wako wewe, usimhukumie moto, usimhukumie, anaye Mungu mwenyewe. Juzi tumesema katika hauli ya mzee hapa, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Akasema illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Si aya hiyo? Illa man taba, yule aliyotubia, aliye kisha akafuatisha na matendo, Mungu pamoja na kumsamehe kwake, pamoja na yale yale mabaya anayageuza kuwa mema.
Kumsamehe kwake.
Ile ile zina yake ndio hija yake.
La ilaha illallah,
We nani? Kaisema Mungu, nenda katika Suratul Furqan juzu namba 19 ya msahafu uliokuwa nao nyumbani. Wa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim, Mungu anabadilisha yale yale mabaya ambayo wewe ndio umekaa unamsemea yule mwizi mwenzio, ule wizi sasa ushakuwa swala. Ah, yule zamani. She zamani ipi? Zamani ishapita mzee, zamani haipo tena. Zamani, mambo ya kuangalia zamani katika hilo haipo.
haipo tena,
Shahid Hasanul Banna anasema almadhi fata, jana ishafaje?
ishapita.
Ishapita. Wal muammalu ghaibu, na kesho bahati mbaya hujui kama utafika. Fa anta fi saati allati anta fiha, anakwambia wewe upo katika muda huu, tizama hivi sasa unafanya nini kutengeneza na kurekebisha jana yako Na kuitayarisha na kuiandaa kesho yako. Leo hapa umekaa, uwe na mitizamo yako. Hii leo yako ifanye kazi ya kufuta jana, lakini leo ifanye kazi nzuri ya kuandaa na kuipokea na kuitayarisha kesho yako. Mswalini basi Mtume Muhammad. Dhaka huwa alislamu, huo ndio Uislamu wetu. Mwenyewe Mtume anasema kutokana na hivi namna Uislamu ulivyokuwa mwepesi, buithtu bilhanafiyati samha, nimetumwa kwa dini so transparent, ndo hanafia, yani haina vigagaziko, nyeupe, lakini samha, dini ya usamehevu, inasamehe sana. Kingi buithtu bilhanafiyati samha, nimetumwa kwa dini samehevu, dini nyepesi kabisa. We mwenyewe tu kujua ule Uislamu, alafu unajivalisha Uislamu unaishi nao. Tumeelewana vizuri eh? Tujitahidi tuelekeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaratibu huo tuliousema. Ndio maana nikasema leo nataka tuzungumzie wakana Allahu ghafuran rahima, na tumeisema wakana Allahu ghafuran rahima. Qur'ani haitakiwi upite tu unaingia ingia ndani na mifano, lakini kikubwa tulichokipata leo tumwachie Mungu aifanye kazi yake na sisi tufanye kazi yetu. Sisi wenyewe kwa wenyewe tusionyeshane vidole, tusameheane na tupeane udhuru. Al-udhru inda Allahi maqbul, msamaha na udhuru kwa Mwenyezi Mungu unakubalika. Na wenyewe wanasema a'dhir akhaka ila 70 marra, a'dhir akhaka ila 70 marra, mpe msamaha ndugu yako kwa kile ulichokiona amekifanya kama makosa, mpe udhuru mpaka mara 70. Umempigia simu hakupokea, umempigia usianze tena, umeona huyu zamani ilikuwa haiko hivi, lakini tangu amekuwa shehe wa mkoa simu zetu apokee. Adhir akhaka ila 70 mara, mpe udhuru ndugu yako mara 70. Mwambie saa nyingine yuko darasani, saa nyingine yupo au kalala, au anaswali, au simu yake katoa sauti, au yuko mahakamani, au yani wewe tafuta udhuru mpaka ifike mara 70. Wewe Abdallah umeelewa huko? Ndio Uislamu, sio unalipuka tu. Umeona? Tulijua sisi, ulijua we na nani mwenzio? A'dhir, nimejitolea mfano mimi tu lakini huko tena na nyewe wenyewe muangalie huko. Simu tu inawatia watu katika dhiki. Simu hapokei. Saa nyingine daktari kamwambia kwa siku pokea mwisho simu 5, mionzi ishakuharibu wewe kichwa. Sasa kaisipokea ya kwanza, akapokea ya pili, akapokea ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa kufuata maelezo ya daktari atakusikiliza wewe? Hapokei mpaka kesho. Lakini kuna watu mimi nawajua humu humu tuko nao. Kuna mtu, kuna maeneo ukimpigia simu hapokei. Mwingine kuna time hizo kama uzijui hafanyaje? Hapokei. Naye ndugu yangu mmoja kwanza alikaa muda mrefu tena, sio hapa, yuko Ulaya, anasema mimi sitaki simu. Yuko wapi? Sio Tanzania, wapi? Hataki kabisa simu. Yeye anatumia email tu. Ukimtaka mfuate katika email yake. Lakini halo halo, vipi mambo? Kaitizama simu kaona ni kitu kinakula wakati mwingi sana, akaachana nayo, yupo katika email. Sheikh Ali Baswale mpaka amekufa anayo simu, lakini yuko nyumbani. Anayo, ukimtaka mwandikie message. Na wengi mimi nawajua. Said Muhammad al-Bayth mmoja katika kafa hana simu, hana Twitter, sijui hana simu. Lakini kuna wengine wanayo simu, ila ikishafika wakati wa alasiri kama hivi anafunga simu, mkitakana na yeye kesho. Na anawaambia watu, bwana ukinitaka mimi kuanzia time fulani mpaka time fulani, baada ya hapo mimi sina simu. A'dhir akhaka ila 70 mara, na mengineyo na mengineyo na mengineyo. Unaweza kupishana na mtu hajakuona ukasema muona anavyonipita yule, mpe udhuru. Saa nyingine pale ana mawazo, na mawazo yanampelekea mtu watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun, utaona wanakutizama kumbe hawakuoni. Hivi kabisa wanapishana na mtu hivi, inatokea. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, Aifanye Qur'ani ni rabii ya nyoyo zetu, lakini ni shifaa ya magonjwa yetu, lakini pia ni kafara ya makosa yetu. Na Mungu anawarishe nyoyo zetu na akili zetu na miili yetu kwa Qur'ani hii, na atukumbushe ile sehemu tuliyoisahau, lakini atufundishe taawili na tafsir kama alivyowasaidia na kuwafundisha masahaba waliotangulia. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa wa dhakar, Rabbi wafiqna. Msiondoke wakati wa dua, hata kama weka mpaka dua ishe. Warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shur wa akhirna min ridha minka al-uyun waqdi anna rabbana qabla an tatiyana rusulul manun waghfir istur anta kiram man satar wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurar alima sirri wa afa mustajibana Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkil. Hapa mlivyokuwa mnaulizana jana tarehe ngapi, nimekumbuka kituko kimoja nimekishuhudia leo. Kuna watu walikuwa wanataka kujua tarehe, leo tarehe ngapi? Mambo haya bwana. Akasema leo tarehe 19, juzi tarehe 17 si ndio Yanga kafungwa? Yaani vitu viwili tofauti. Sasa nikajua na nyinyi mnataka kuambiana yale yale.
Haja zako hizo bwana. Asante kaka.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.